Mtazamaji wa Umela Media, shukrani za kutosha kwa kuendelea kutufuatilia kila siku inapokuwa inaitwa leo, na nikwambie tu kwamba familia inazidi kuwa kubwa, jambo ambalo linakuwa linatutia moyo kama timu ya Umela Media ya kuendelea kukupasha habari kubwa zote za kimichezo na kiburudani ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe, na kwa litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Kwa hivi sasa Tanzania, miongoni mwa maeneo ambayo yanakuwa yanarogesha sana soka ni pamoja na eneo la maafisa habari wa vilabu vya Tanzania. Na hii leo ninao taarifa kutoka kwa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, ambaye amekuja na kutoa taarifa kwamba Young Africans kwa msimu ujao wamejipanga kweli kweli, na kama kawaida upo usajili ambao unakuja kutetemesha Tanzania, kama ambavyo amekuwa akizungumza mara kwa mara kwamba mchezaji namba 6 anayekuja kwa hivi sasa ni mchezaji ambaye hajawahi kutokea tokea klabu hiyo ianzishwe, na kitu kikubwa ni mashabiki wenyewe kuendelea kujiandaa kushangilia sana ujio wa mchezaji huyo mwenye atakayepewa jezi namba 6. Na kipindi nazungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano, bwana Ali Kamwe aliingia akiwa amevaa jezi nambari 6 kama sehemu ya kuendelea kuonesha msisitizo wake kwamba hiyo jezi atakayekuja kuivaa hakika sio mtu wa nchi hii. Na kumekuwa na ukinzani kwamba ni mchezaji gani ambaye anakuja kuvaa uzi wa namba 6 kwa sababu hajawekwa wazi kama ni mchezaji wa ndani au ni mchezaji wa nje. Lakini Ali Kamwe amesema tusubiri muda ufike. Na mimi pia nasema haya, hakuna shida mtazamaji, tusubiri muda ufike. Ripoti kamili tutakusogezea hapa hapa kupitia Umela Media. Na nikukumbushe tu kwamba mpaka hivi sasa Young Africans, wakati clubs nyingine zikiendelea kutangaza majina ya wachezaji wapya, wao mpaka hivi sasa wametangaza mchezaji mmoja tu, naye ni Dickson Kibabage ambaye ametokea Singida Fountain Gate FC, zamani ikijulikana kama Singida Big Stars. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado Young Africans hakuna ripoti mpya za mchezaji kuweza kutangazwa. Zaidi na zaidi ni kama hivyo, namba 6, namba 6, namba 6, namba 6. Basi inakuwa tafrani kweli kweli. Lakini vile vile Kamwe amesema sio muda wanaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa kwa maana pre-season msimu ujao wa mashindano 2023-24, na wanaamini kwamba historia walioweka mwaka jana kwa msimu huu itakuwa ni zaidi na zaidi, kwa sababu wanayo, nia wanayo na uwezo wa kufanya hivyo wanao. Kwa hiyo hakuna kitakachowazuia. Taarifa mpya pia ni kwamba Young Africans pia amewataka mashabiki kuanza kununua jezi ambazo wameshazitangaza ili pindi tu msimu unapoanza au pia kwenye mechi za siku ya Mwananchi, mechi za Ngao ya Hisani, wawe tayari wanazo na waweze kuzivaa kwa ajili ya kwenda kushangilia wachezaji wao wale wanaokwenda kukisakata kwa msimu unaokuja. Yote kwa yote ni kwamba mtazamaji wa Umela Media, mi taarifa zote nitakuwa nakusogezea hapa kupitia Umela Media, na hakuna pali ambayo itakupita kimichezo usiweze kuipata. Kwa hivi sasa ni kazi kazi.